Karibu sana mkurugenzi.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Naam, tunakushukuru sana kwa kutukaribisha katika jiji letu la.
Nashukuru sana, karibuni sana.
Naam, asante sana. Mimi ni Joseph Bura ninayekukaribisha katika mjadala huu kwa leo, na kama mkurugenzi alivyotukaribisha, jiji hili ni la kwake na leo sisi ni wageni wake. Mkurugenzi, vipi hali ya huduma inaendeleaje hapa katika jiji la Mbeya? Pengine jiji la Mbeya likoje kwa mtu ambaye pengine halifahamu? Linaundwa na halmashauri ngapi? Karibu.
Jiji la Mbeya ni kati ya majiji 6 katika nchi hii. Ni jiji la kijani. Sifa mojawapo ya jiji la Mbeya ni kwamba jiji hili ni jiji la kijani. Lina takribani watu 800,000 kwa takwimu za hivi karibuni, lakini pia jiji hili ni kati ya majiji tulivu kabisa, pamoja na kwamba siku za nyuma kidogo kulikuwa na historia ambayo haikuwa ni nzuri sana, kwamba watu wanachunwa ngozi, wanafanya hivi, wanafanya hivi, lakini jiji la Mbeya, ndugu mtangazaji, ni kwamba ni katika majiji ambayo ni salama kabisa kabisa. Jiji la Mbeya ni jiji ambalo vyakula, tuna utajiri mkubwa wa vyakula, vyakula vya aina mbalimbali, ndizi, viazi, magimbi, maparachichi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo vyakula tunavyo vingi sana. Lakini ukitoka Mbeya bila kula wali, basi wewe hujafika Mbeya. Mbeya ndio makao makuu ya wali. Wali ambao ukipikwa hapa mpaka mtaa wa tatu wanajua Bwana Bura kapika wali. Huo wali au mchele huo uko hapa Mbeya. Kwa hiyo karibuni sana sana sana.
Na jiji hili linaundwa na halmashauri ngapi? Karibu sana. Manispaa.
Wilaya ya Mbeya ina halmashauri mbili. Ina halmashauri ya jiji, lakini ina halmashauri ya wilaya ya Mbeya vijijini. Lakini na tuna mkuu wa wilaya mmoja, lakini wakurugenzi wawili. Mimi ni mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya.
Naam. Na wewe ni mrakibu mwandamizi wa jeshi la polisi na sasa upo katika shughuli za kiraia. Umeshazoea mazingira haya ya kufanya kazi na wanasiasa mbali na kule jeshini?
Ni kweli kabisa. Samaki, wanasema samaki hafundishwi kuogelea. Ukimchukua samaki we mtupe tu majini, anaogelea. Ndio sisi tulivyo. Jeshini unafundishwa maisha yote, unafundishwa shida zaidi. Kwa hiyo ukipata kukaa kwenye kiti ni starehe zaidi. Kwa hiyo hutegemei katika maisha ya askari kukaa kwenye kiti. Unafundishwa kulala kwenye mahandaki, kufanya kazi kwa masaa mengi zaidi, na ndicho kitu ambacho kwa kweli baada ya kufika hapa nimekuta kazi za mkurugenzi ni nyingi sana, kwa sababu unatakiwa wahudumie wananchi, unatakiwa ukague miradi yote, shida zote za wananchi, magonjwa, elimu, barabara, hizo shida zote ni shida za mkurugenzi. Kwa hiyo ni mkurugenzi anakuwa ni mtu busy sana sana sana. Kwa hiyo kwa sababu nimezoea kufanya kazi kwa masaa mengi sana, na ndio maana kwa kweli ni Mheshimiwa Rais aliponiteua kuwa mkurugenzi wa jiji sikuwa na shida sana, kwa sababu ya mazoea ya kufanya kazi kwa masaa mengi sana sana.
Naam. Mkurugenzi, watu 800,000 ni watu wengi, na kama ulivyotambulisha kwamba jiji la Mbeya ni jiji la kijani na ina fursa nyingi sana bila shaka. Ukijani huu pamoja na utajiri wa kuzalisha mpunga ambao ndio mchele tunaotegemea kwa ajili ya vyakula. Mapato ya jiji yakoje kwa upande wa mapato? Jiji linategemea wapi?
Nashukuru sana. Ni kweli wakati sisi tunaingia, nilipoingia hapa kwa miaka, nimekuta kwa miaka 4 5 nyuma, jiji la Mbeya ndio lilikuwa jiji linaloshikilia mkia katika mapato. Jiji la Mbeya lilikuwa ni jiji la 6 kwa miaka 4 5 mfululizo. Lakini hivi tunavyoongea, ndugu mtangazaji, jiji la Mbeya sasa ni jiji la 4 katika mapato na tunakwenda vizuri kabisa. Hata hao wa pili na watatu nadhani tukienda vizuri zaidi wanatuzidi si zaidi ya 1%, ni sehemu ya 1%. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kwamba tunaweza tukawa wa pili katika siku chache hizi zijazo.
Kwa mikakati gani?
Kwanza unapokuwa kiongozi Huwezi ukawa mkusanyaji bila kuangalia kwenye kile kibubu chako kiko salama kwa kiwango gani. Unaweza ukawa unakusanya sana, lakini kibubu huku chini kimetoboka. Kwa hiyo utakusanya sana, lakini hakijai. Kwa hiyo kazi ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba hiki kibubu chetu kiko salama, watendaji wetu wako vizuri, kuwapa miiko, kuwaeleza yepi ya kufanya, yepi yasiyo ya kufanya kama mtumishi wa serikali. Miiko ya mkusanyaji wa ushuru, miiko ya kiongozi, miiko ya mtumishi wa umma. Wajue kwamba mtumishi wa umma, wewe ni mhudumu wa wananchi, wewe ni mtumishi wa wananchi. Kwa hiyo kila kinachopatikana, kile kinachokusanywa, wajue kwamba ni kwa ajili ya wananchi, sio kwa ajili ya wewe na mimi au na fulani kugawana na kadhalika. Kwa hiyo
Unamaanisha kuna mianya umeyakuta na umeyaziba?
kulikuwa na mianya mingi, kulikuwa na mianya mingi ambayo ilikuwepo na kweli tumeiziba, na ndiyo maana ilipofika mwezi wa pili, Februari, ambayo ilikuwa ni miezi kama 8 kabla ya kufika mwisho wa mwaka, maanake mwaka ni mpaka Juni 30. Kwa hiyo miezi kama 4 kabla tulikuwa tumeshakusanya fedha yote ambayo ilikusanywa mwaka mzima uliopita. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio mbele ya mipango, mbele sana ya mipango.
Mko mbele ya mipango yenu.
Kwa hiyo na ndio maana katika ukusanyaji mzuri wa mapato, ndio maana mipango mingi sasa ya maendeleo tunajaribu kwenda sasa na kasi ya Mheshimiwa Rais. Kasi ya Mheshimiwa Rais inatisha, ni kubwa. Sasa kama wewe ni nyoronyoro, huwezi kwenda na ile kasi.
Kwa upande wa takwimu pengine mnakusanya kwa kiasi gani? Nilitaka hapo baada ya kuziba kwamba kibubu hiki tunachokusanya tunaweka umekidhibiti kidogo, sasa kinajaa kwa kiasi gani kwa takwimu?
Mpaka sasa hivi tunakaribia 75% ya kile ambacho tunatakiwa kukusanya.
Naam, hii inamaanisha kwamba pengine katika kuziba mianya hii kuna baadhi ya vikao vimeahirishwa vya kugawana mapato kidogo, vikao, posho za vikao zinapungua.
Yeah.
Unamaanisha nini hapa?
Kuna vikao vilivyopo vya kisheria ambavyo piga ua garagaza watoto wa Kiswahili wanachosema kwamba lazima hivyo viwepo na lazima vitalipwa. Vikao vya madiwani, vikao mbalimbali. Lakini pia kama moja ya kitu ambacho nilikiangalia nikaamua kukitumia pia ni kutumia task force. Kiswahili chake task force kama timu maalum za mapambano kwa ajili ya kukusanya mapato.
Ni kama na timu maalum ya kazi. Naam. Naam.
Kwa hiyo
Na mkurugenzi, nakushukuru sana kwa utambulisho huu na angalau watu sasa wanayopata picha halisi ya jiji letu la Mbeya. Sasa katika jiji la Mbeya kuna miradi mingi bila shaka ambayo inatekelezwa na serikali yetu ya awamu ya tano. Ni zaidi ya miaka mitatu sasa, inaelekea miaka minne. Bila shaka kuna miradi ambayo imeanzishwa na imeshakamilishwa na sijui iko katika hatua gani tangu umeteuliwa. Miradi gani ambayo umeikuta hapa na umeikamilisha na mingine iko katika hali gani? Karibu kwa ajili ya Watanzania kufahamu.
kwa kweli napenda nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwa kutupa upendeleo maalum wana Mbeya. Mbeya vitu alivyotufanyia ni vikubwa vikubwa sana. Mmepita huko, moja ya vitu ambavyo tumevifanya, tumekamilisha shule ya Azimio, shule ya msingi ya Azimio. Shule hii kwa kiwango ambacho imejengwa, tumeona kwamba Mbeya lazima wapate elimu bora, sio bora elimu. Sasa shule ya msingi ya Azimio imejengwa kwa kiwango kikubwa kabisa, na tukamwomba Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Suleiman Jafo na wizara zinazohusika wakatusaidia hii shule ikageuzwa kutoka kwenye mchepuo wa Kiswahili ikawa mchepuo wa Kiingereza. Hii shule imekarabatiwa kwa kutumia Jeshi la Kujenga Taifa, JKT.
JKT.
Tuna kambi yetu ya Itende hapa ambayo ipo kama kilomita 1-2 kutoka ofisini kwetu hapa. Kwa kweli pia nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza wapiganaji wa JKT. Wale ni vifaru katika maana hasa ya upiganaji. Shule hii ilikuwa imeoza kabisa na tulikuta ilikuwa imefungwa, Ilikuwa haifanyi kazi takriban miaka 4-5 hivi, imeoza kabisa. Lakini walivyoinyanyua sasa kutoka kwenye zero na kuirudisha kwenye kiwango ilichopo sasa hivi ni cha kutisha kabisa. Shule ile imekuwa kama shule za Ulaya. Okay.
Na ukarabati wake, kitu gani hasa kimekarabatiwa, na pengine ungefafanua sababu hasa ya kuibadilisha sasa kwa kwenda katika mchipuo wa lugha ya Kiingereza?
Tumeona kwamba uhitaji wa elimu bora kwa Mbeya ni mkubwa. Uhitaji ni mkubwa kabisa. Kwa hiyo baada ya kuikarabati kwa kile kiwango ambacho ubora ule inavyoonekana ile shule, tukaamua kwamba hii shule haifai tena kuiacha katika mchepuo wa Kiswahili. Kwa hiyo tukaiomba wizara zinazo husika, basi wakatukubalia tuzirekebishe. Kwa hiyo madarasa yaliyokarabatiwa ni zaidi ya madarasa 14
Kwa gharama gani?
kwa gharama ambayo huwezi ukaamini. Leba, ule ufundi ambayo makandarasi wa chini, bei ya chini kabisa, mkandarasi wa chini alikuwa ametuambia anaweza akatufanyia kazi hii kwa shilingi milioni 180 na ataikamilisha kazi hii kwa miezi 9. Milioni 180 kwa miezi 9 atakamilisha ile kazi. JKT wameifanya kazi hii kwa milioni 70 na wameikamilisha chini ya miezi 2. Kazi za dharura zinazohitaji uweledi, umakini na muda, wapewe jeshi. Yuko, mimi ni shahidi wake.
Kwa hiyo mmeokoa karibu milioni 110 hivi
110 hivi kwa haraka haraka, kwa makadirio ya chini. Lakini kuna watu ambao walikuwa wanatuambia hii inaweza nikaifanya kwa milioni 200 na kadhalika na kadhalika. Lakini hawa milioni 70 wamekamilisha hii kazi kwa muda miezi 2 peke yake, wanafunzi wameingia.
kwa muda mfupi. Na shule hii sasa itakuwa na tofauti kiasi gani kwa upande wa huduma? Kwa sababu tukitaja shule za michipuo ya lugha ya Kiingereza ni shule ambazo watu wanazikimbilia kwa sasa, lakini gharama yake ni kubwa kwa watu binafsi. Ikoje hii?
Hii ni shule ya serikali. Hii ni shule, niliwaambia kwamba watoto wote hawa ni watoto wa JPM. Kwa hiyo hawana haja ya kulia sana. Kwa hiyo shule zingine wakati wanalipa shule zingine milioni 2, milioni 1.8, sisi pale ni 400,000 tu kwa mwaka.
400,000 kwa mwaka mzima.
Kwa mwaka. Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti. Huku shule za binafsi wanalipa milioni 2 au milioni 1 laki 8, sisi ni 400,000 kwa mwaka.
Kwa upande wa pengine wa rasilimali watu sasa sijui
Rasilimali watu, sisi ni matajiri wa rasilimali watu. Tuna walimu wenye shahada mamia na mamia hapa mjini. Kwa hiyo na tulipiga interview kali kabisa kwamba yeyote ambaye anadhani anaweza kufundisha kwenye shule ya Kiingereza aje hapa apigwe interview. Kwa hiyo ile panel ya wanaotahini wale walikuwa ni kama 20 hivi, wakiwemo wa usalama wa taifa, TAKUKURU, walimu wastaafu, walimu wa sasa kutoka kwenye shule mbalimbali na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo interview ikafanywa na tukapata walimu cream kama 22 hivi ambao sasa ndio wako pale kuhakikisha kwamba kinachotolewa pale ni elimu bora, sio bora elimu
na bila shaka itakuwa na matarajio makubwa sana kwa jiji la Mbeya.
kabisa kabisa kabisa.
Nikushukuru sana mtazamaji, kama ndio unajiunga nasi, hiki ni kipindi cha Tunatekeleza, kipindi ambacho hutazama miradi mbalimbali inavyotekelezwa, na leo tupo katika jiji la Mbeya na mwenyeji wetu katika kipindi cha leo ni James Kasusura, ni mkurugenzi wa jiji hili la Mbeya, lakini pia ni mrakibu mwandamizi wa jeshi la polisi akisimamia jiji hili la Mbeya kwa mikakati mikubwa kabisa na miradi mikubwa ambayo inatekelezwa hapa. Na kama ulivyosikia mkurugenzi, bila shaka kuna miradi mingi zaidi kwa kipindi, japo hatuna muda wa kutosha sana. Miradi gani mingine mbali na shule hii ambayo umeibadilisha kuwa mchepuo wa lugha ya Kiingereza?
Kama nilivyosema, kwa kweli kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu alituletea fedha ili tujenge kituo cha Iyunga.
Kituo cha Iyunga kilikuwa ni dispensary ndogo tu, zahanati, lakini akatuletea fedha kama shilingi milioni 400 kwamba tukikuze. Iyunga imejengwa kwa fedha za Mheshimiwa Rais, na sasa hivi kituo cha Iyunga kipo katika hatua za mwisho kabisa za kukamilika, na mpaka sasa hivi ni zaidi ya 92%, kimekamilika kwa 92%. Lakini sio hicho tu, sio kituo cha Iyunga tu, pia Mheshimiwa Rais akatupatia tena fedha nyingine kujenga kituo cha afya cha Nzovwe.
Kamilisha hilo hapo.
Ametupatia milioni 700. Milioni 700, 500 ya kujengea majengo na kadhalika, lakini milioni 200 kwa ajili ya vifaa tiba. Hiyo tayari tumeshavipatia idara zinazohusika kwa ajili ya kutupatia vifaa tiba. Lakini kituo tena cha Nzovwe, hiki kituo sasa nacho tuliona kwamba kwa ubora wa wapiganaji wetu wa Jeshi la Kujenga Taifa, hiki kituo kinajengwa pia na kambi ya jeshi ya Itende JKT.
Miradi yote hii miwili ni Wanzovwe
Hapana, huu mmoja kwa sababu wa Nzovwe, huu wa Nzovwe kwa sababu ulikuwa unahitaji muda mfupi zaidi kukamilishwa, na kazi ni kubwa zaidi, na eneo lile ni baya zaidi, kuna kama mteremko kidogo, na ni kwa hiyo inahitaji nguvu zaidi. Na Waswahili tuna kamethali ketu kamsemo kwamba mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Kwa hiyo na sisi Mnyamwezi wetu mwenye nguvu ya kuweza kupambana ni JKT. Kwa hiyo wapiganaji wa JKT ndio tukawapa huu mradi.
JKT.
Na
Unatarajiwa kukamilika lini mkurugenzi?
kabla ya mwisho wa mwaka huu tunategemea huu mradi, majengo yote yaliyoanzishwa yote yao yamekamilika, na kwa nguvu ambayo stage walipoishafikia watakamilisha bila wasiwasi wowote. Na kila mtu, kila kiongozi anayefika pale anapoona ile thamani ya fedha anakubali, anasema sina swali kwenye huu mradi.
Naam. Mkurugenzi, kabla hujaendelea tukomee hapo kidogo. Mtazamaji, nipo na mkurugenzi wa jiji la Mbeya tukitazama jiji hili na miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa na mgeni wetu James Kasusura, mkurugenzi wa jiji hili la Mbeya, lakini chini yake kuna watendaji wengine. Ametaja miradi hii ya kituo cha afya Iyunga pamoja na kituo cha afya Nzovwe ambayo yote ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Anasema kituo hiki cha afya Nzovwe ujenzi unasimamiwa na vijana wetu wa JKT. Pengine tumsikilize mchumi wa jiji la Mbeya, lakini pia tuwasikilize wanaosimamia miradi hii. Na katika kituo cha afya Iyunga tutamsikia pia mganga mfawidhi wa kituo hiki na matarajio yake, kwa sababu yeye ndo atakayebaki na wananchi kuwahudumia. Tuwasikilize hawa, tutarejea na mkurugenzi.
Sisi kama jiji kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kipindi hicho cha awamu ya tano, hasa katika miaka hii mitatu iliyokuwa imepita. Sisi kama jiji kwa kweli tunajivunia sana kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu tuna miradi mingi mizuri ambayo tunaitekeleza kupitia hela ambazo anatuletea. Nitoe tu mfano, kwa sasa hivi tumekamilisha mradi wa ujenzi ukarabati wa shule hii ya msingi ya Azimio. Ni mradi ambao ulisimama kwa kipindi kirefu na sisi tumeweza kupitia mapato yetu ya ndani tumeweza kukarabati ile shule na sasa hivi imefunguliwa mwezi wa pili na ina wanafunzi 890 hivi, na tumeshirikiana kwa karibu sana na wenzetu wa JKT Itende. Tumekarabati pale kwa muda mfupi na kwa gharama nafuu sana. Badala ya kutumia shilingi milioni 487 tumekarabati pale kwa milioni 235. Kwa hiyo tumeokoa karibia milioni 200 na kitu. Kwa hiyo tunamuenzi Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba kila hela inayopatikana inatumika vizuri na thamani yake ile ya fedha inaonekana na miradi ile husika, huduma zile zinapatikana. Lakini pia tuna miradi kama nilivyosema, sekta ya afya ambayo kwa kweli tunajivunia sana kwamba tutatoa hizo huduma vizuri kwa kuboresha hiyo miundombinu. Tuna maeneo ya barabara, tuna mradi hapo wa TSP. Tunafahamu ni jitihada za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba miradi hii ya barabara kwa kupitia TARURA Na sisi kama halmashauri tunasimamia hiyo miradi. Tunatekeleza mradi wa bilioni 12.7 katika eneo hili la Iyunga kwa kupeleka barabara kwenye maeneo ya viwanda, kwa sababu tuna sisi kule, pamoja kwamba hizi barabara tutakuwa tunatoa huduma, lakini kama halmashauri ni sehemu ya mapato, kwa sababu tukiboresha barabara kwa wananchi na kwenye maeneo ya viwanda tutapata ushuru wa huduma, lakini na ushuru mwingine ambao utapatikana kwa hasa baada ya kuboresha hizo barabara. Lakini kwa hiyo niseme kwa ujumla, kwa katika jiji tumepokea zaidi ya bilioni 28 katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na fedha hizi sisi tuseme kwa ujumla tunazitendea haki. Tunajua ni hela za moto, na mheshimiwa anasisitiza sana kwamba hela zote zinazokuja tusiziguseguse, tuache ziende kule zinakotakiwa kwenda na zitumike vizuri. Na sisi tunajitahidi, tunahakikisha kwamba pesa zinazokuja basi zinaenda kwenye maeneo husika na zinatumika vizuri. Niseme tu hatumuangushi miradi kwa kweli, hata kiongozi yote akija, sisi tuna furaha kabisa, hatuogopi, hatutishiki. Tutampeleka kwenye miradi ambayo Mheshimiwa Rais ametuletea fedha na kwamba tumezitendea haki na wananchi tunawatendea haki.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Rais wetu kutupa milioni 400. Hatua hii imetufanya nasi kata ya Iyunga tuwe kama ni watu bora katika mkoa huu wa Mbeya. Tumesimamia kwa uangalifu mpaka kufika hatua hii. Kama mnavyoona, mafundi wapo hapa, wako makini na wanaendelea na kazi hapa. Tunapenda kumshukuru kwa hali hiyo Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kutusaidia msaada wa jinsi hiyo. Mradi huu unaendelea vizuri, tunashirikiana vizuri na wenzetu toka jiji muda wote kutoka asubuhi hadi saa 12 tunakuwa nao hapa kwa ushirikiano mzuri na kusimamia bora mali ya serikali ya wananchi. Hatuna mengi ya kuzungumza, bali tunawashukuru serikali kuu.
Niko hapa kwa lengo la kushukuru serikali kuu, pia halmashauri yetu pamoja na wananchi ambao wametuwezesha tumeanza ujenzi wa kituo cha afya ambacho kama kikikamilika itakuwa ni manufaa makubwa kwetu, maana sisi ndio tutakaokuwa wanufaika wakuu wa kituo hiki. Kwa kweli naipongeza sana serikali kuu ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa namna walivyotusaidia pesa za kuwezesha kazi hii. Nawapongeza sana. Na pia nawapongeza sana halmashauri kwa namna walivyoweza kusababisha huu mradi wakapewa wenzetu wa askari wa JKT ambao kwa kweli wanajenga kwa spidi kubwa na kwa viwango kiasi kwamba kama tungeweza kutumia raia wetu wa kawaida tuliowatumia kwa kawaida, yani hiki kituo kisingekamilika kwa mwaka huu, ingekuwa ni ndoto. Lakini hawa JKT pia wametusaidia kwa sababu wameajiri na wananchi wetu ambao wana ufundi kwenye kata yetu ya Nzovwe wakaweza kupata ajira. Kwa hiyo kwa kweli nawapongeza sana.
Karibuni sana katika kituo cha afya Nzovwe. Mimi ni afisa mteule daraja la pili Manfred Ngonyani, JKT Itende, ndio tunaoshughulika na ujenzi wa kituo hiki cha afya. Kama mnavyoona tulianza na majengo haya ambayo yanaendelea katika hatua mbalimbali. Ujenzi huu tunapambana nao kwa spidi zote ili kuweza kukamilisha kwa wakati, na majengo yetu ni majengo manne, ya tano ni choo. Jengo la kwanza ni jengo la OPD, jengo la pili ni jengo la theater, jengo la tatu ni jengo la X-ray. Majengo haya na choo cha nje kwa matumizi ya watu wa nje wa OPD. Majengo haya yanaendelea vizuri kama shughuli zinavyoendelea kwa bidii zote, hatua mbalimbali tulizokwenda nazo. Sasa hivi tumeshapiga gypsum board majengo matatu, jengo la OPD, jengo la maternity na jengo la X-ray pamoja na choo cha nje. Hatua tunazoendelea nazo ni za wiring na kumalizia jengo la theater kufunga gypsum board.
Kituo cha afya cha Iyunga kipo katika halmashauri ya jiji la Mbeya.
Kipo kilomita 8 kutoka makao makuu ya jiji. Kipo kusini magharibi kilomita 2 kutoka barabara kuu iendayo Zambia. Kituo cha afya Iyunga kilianzishwa rasmi tarehe 18 mwezi wa 7 2004 na kimesajiliwa kwa namba D 33811 na kinaendeshwa kwa msimbo wa 054. Kituo cha afya Iyunga kinatoa huduma kama zifuatazo: tiba kwa wagonjwa wa nje OPD, huduma za maabara, huduma za kujifungua kina mama wajawazito deliveries, huduma ya kinywa na meno, huduma ya uzazi wa mpango, huduma ya kupima virusi vya ukimwi na utoaji wa dawa za kurefusha maisha, huduma ya chanjo kwa kina mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5, huduma ya tiba kwa NHIF na CHF. Kwa jumla kwa siku tunapokea zaidi ya wagonjwa 50 mpaka 75 kwa siku ambao wanakuwa wanapata huduma mbalimbali, lakini inategemeana na baadhi ya siku kwa sababu inaweza kazidi mpaka 150. Lakini kwa kiasi cha chini kabisa ni 50 mpaka 75, lakini wakati mwingine inazidi mpaka 100. Ya kwanza nipende kushukuru hii awamu ya tano ya Mheshimiwa Rais Pombe John Magufuli kwa kauli mbiu ya hapa kazi tu. Imeweza kusaidia kama nilivyotaja huduma tulizokuwa tunazitoa hapo mwanzo, na kutakuwa na ongezeko la huduma ya upasuaji pamoja na huduma zingine kama vile kupiga x-ray, ambapo wananchi wetu walikuwa wanapata zaidi ya kuzifuata hizi huduma zaidi ya kilomita 8. Kwa hiyo watafaidika kupata huduma hizi za upasuaji endapo kutatokea pingamizi kwa mama pindi anapojifungua. Kutakuwa na huduma ya maabara ya kisasa ambayo itajengwa hapa, lakini vile vile ikitokea bahati mbaya kutakuwa na huduma za kimochwari ambapo kutunza maiti ambazo zitakuwepo, ambapo wananchi walikuwa wanapata shida kwenda kufuata huduma za kimochwari zaidi ya kilomita 8. Mimi nipende kushukuru serikali ya awamu ya tano kwamba imeweza kuwasaidia wananchi kwa kupata huduma hizo ambazo tulikuwa hawajai kuzipata. Lakini vile vile nipende kuwapongeza na wananchi kwa ushirikiano wao, kwa kwanza kuwashukuru kwa hizi fedha ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais, lakini vile vile kwa michango mbalimbali ambayo wananchi na wenyewe pia wamechangia kumsupport Mheshimiwa Rais.
Karibu tena mtazamaji, kama ndo unajiunga nasi, hiki ni kipindi cha Tunatekeleza, na kipindi hiki cha Tunatekeleza leo tumetembelea jiji la Mbeya, jiji ambalo lina miradi mingi sana. Kama ulivyofuatilia, umesikiliza mradi huo wa Nzovwe unakamilishwa ama unasimamiwa na vijana wetu wa JKT, lakini pia mradi huo ambao uko katika hatua za mwisho kabisa, kituo cha afya Iyunga, na matarajio umemsikiliza mganga mfawidhi wa kituo hiki. Na tunarejea katika mazungumzo haya tukiendelea na ndugu James Kasusura, mkurugenzi wa jiji la Mbeya. Yeye ni mrakibu mwandamizi wa jeshi la polisi. Mambo yanakwenda hapa kiukakamavu kabisa. Mkurugenzi, miradi hii ikikamilika, matarajio yenu, umesema mradi huu wa Nzovwe unakamilika muda si mrefu sana. Katika utekelezaji wa miradi hii, angalau vijana wetu wanashirikishwa, angalau wakapata barua. Karibu.
Ya, ni kweli ndugu mtangazaji, miradi yote hii kwa kweli tumejaribu kufanya kwamba faida wasije tu wakasubiri kupata kwenye matibabu tu, lakini vile vikazi vidogo vidogo ambavyo ni vya ujuzi wa wananchi wa eneo hilo, vyote vinafanywa na wananchi wenyewe. Kwa mfano Iyunga, vibarua, shughuli zote za ujenzi pale zote zimejengwa, zimefanywa na vijana wa kutoka maeneo hayo ya Iyunga.
Naam.
Hata Nzovwe, vijana wa JKT wameamua kuwashirikisha pia, hawakutaka kuwa wachoyo kwamba mimi najua hiki basi nibaki nacho. Kwa hiyo wamekuwa wakichukua pia vijana wa maeneo hayo wanawapa kidogo, lakini pia kama training wajifunze nao stadi za kazi hizo. Kwa hiyo wanakuwa wanakwenda nazo
Angalau kuna manufaa wanayopata kabla hata ya kunufaika kimatibabu.
kabisa.
Mkurugenzi, takriban watu 800,000 wa jiji la Mbeya, bila shaka kuna shughuli mbalimbali wanajihusisha nazo. Kuna vijana wetu wajasiriamali. Sasa sijui jiji lako limejipanga linawahudumia kwa kiasi gani, na pengine mnawatengea maeneo maalum ambayo wakafanya shughuli zao? Karibu.
Ni kweli jiji la Mbeya lina machinga wanaoitwa kwa jina letu la kawaida huku machinga na kadhalika, wengi tu na nini, walikuwa wamezagaa kweli katika maeneo mbalimbali, na wengine kwa baada ya kuanza kutoa vitambulisho vya Mheshimiwa Rais, vile vitambulisho vya ujasiriamali, kukawepo na tafsiri isiyo sahihi sana kwamba Mheshimiwa Rais kasema tufanye biashara mahali popote. Sasa mahali popote, lile neno mahali popote Wao wakawa na tafsiri kwamba hata nikija kwenye mlango wa Bura naweza nikapanga nyanya zangu nikauza. Kwenye benki unaweza ukaenda pale ukapanga nguo zako kwenye mlango wa benki. Tukaambia hapana, sio. Na mwingine wakaenda mbele zaidi, tulienda mpaka tukasababisha na ugomvi. Wamekuja na majiko ya kuchomea mahindi, kuchomea mihogo na kadhalika, anaenda kwenye petrol station, anaenda kuchoma mahindi kule na kadhalika. Sasa bila kuangalia kwamba kuchoma mahindi huu ni moto, kuchoma mihogo huu ni moto, na hiki ni kituo cha kuuzia mafuta.
Mafuta.
Sasa mafuta hayataki moto. Sasa hata kama Mheshimiwa Rais anasema popote, lakini sio kwa kiwango hiki. Ni popote unaweza ukiwa na kitambulisho, ukitoka hapa nenda Biharamulo, au wa Biharamulo aje Mbeya afanye biashara, hatumguse. Na ukisha kuwa na kitambulisho kile hatukugusi popote,
Kwa popote ina maana tafsiri hii sio kila mahali, hata sehemu hatari.
hata sehemu hatari. Ni sehemu nzuri inayoruhusiwa kisheria.
Sasa mnakabiliana nayo vipi mtafaruku huu?
Ndio changamoto za uongozi kwa kweli, lakini changamoto hiyo ni kuhakikishia kwamba tuna mkuu wa mkoa Mheshimiwa Albert Chalamila mzuri sana, mwenye kutoa msaada. Kama ni vita yeye ni kamanda, yuko mbele. Kwa hiyo haya yote tumeenda nayo vizuri, tumeyasuluhisha vizuri, tumewaonyesha mahali pa kufanyia biashara zao kwa vizuri. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, lakini tumeihendo vizuri na tumeimaliza.
Kuna maeneo maalum ambayo mnawaelekeza na pengine kuna karabati, pengine kuna maeneo maalum ya soko mmeyatenga kwamba vijana nendeni huku.
Unajua, siku zote mfanyabiashara anataka mahali penye watu bila kuangalia hatari na anamhatarisha huyu mtu mwingine kwa kiwango gani. Machinga walikuwa wanatusababishia jiji kutokukusanya vizuri mapato, kwa sababu kama anauza shati kama hili ulilovaa mbele ya duka la mtu mwenye nguo, yeye anauza, huyu halipi kodi, yule mwenye duka analipa kodi. Kwa hiyo huyu anaweza akauza shilingi 10,000 wakati mwenye duka alikuwa anauza labda 15,000, ile 5,000 ile alipe kodi na vitu vingine. Sasa kama machinga hili shati analiuza shilingi 10,000, hakuna atakayeingia ndani. Matokeo yake wale hawatalipa kodi, hawajauza. Sasa analipa kodi vipi?
Sasa maelekezo yako ni yapi mkurugenzi, kwa sababu tunapozungumza hapa wanakusikiliza na wanakutazama?
Ni kweli kwamba wafanyabiashara wote wa machinga wana haki ya kufanya biashara mahali popote. Wafanye biashara mahali popote, ili mradi kwenye eneo hilo linaruhusika kisheria na sio hatarishi kwake na kwa watu wengine. Ndio tafsiri sahihi ya mahali popote.
Naam. Na mkurugenzi, muda wetu si rafiki sana, najua una mipango mingi sana na miradi mingi sana. Tunakushukuru sana kwa ushirikiano wako katika kipindi hiki cha Tunatekeleza leo hii. Na kuna miradi gani mingine ambayo mbali na hii ya Nzovwe pamoja na kituo cha afya Iyunga ambayo miradi iko katika hatua nzuri ya utekelezwaji?
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri tayari amesha tuahidi na anatuletea milioni 500 katika bajeti inayoanza Julai mosi hii kesho kutwa kwa ajili ya kubadilisha au kuboresha kituo cha Igawilo ambacho kilikuwa ni kituo cha afya kuwa hospitali kamili ya wilaya. Sasa hii ni kati ya miradi mikubwa ambayo kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tayari ameshatupatia milioni 500 kwamba hiyo ni ya kuanzia, na kwa sababu Mheshimiwa Rais tunavyomfahamu, hii 500 tukimlilia tena mzee, tunaomba tuongezee tena kidogo, atatuongezea anavyowapenda wananchi wa Mbeya.
Wananchi wa Mbeya watarajie nini katika utekelezaji wa miradi hii?
Wategemee kwa kweli, mimi naona moshi mweupe Mbeya, naona moshi mweupe. Ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu kama anavyowapenda, nao wampende pia, wamuunge mkono, atatufanyia vitu vikubwa kabisa kabisa kabisa.
Naam. Na katika milioni 500 hizi ambazo unasema Mheshimiwa Rais amewaahidi kwamba mtaibadilisha kituo cha afya Igawilo kwa hospitali ya wilaya, vitu gani vitakarabatiwa, fedha, matumizi ya fedha hizi mlivyopanga kabla fedha hazijaja?
Actually kuna majengo ambayo tayari ndo kesho kutwa tutakaa na daktari wetu ambaye labda baadaye unaweza ukapata muda ukaongea naye tuanze kipi, kwa sababu baadhi ya majengo yapo kinafanya kazi na kule kuna eneo, kuna watu wengi sana, population ya kule ni kubwa kabisa, na kituo kile kimeonekana kuzidiwa nguvu, na ndio maana tukaiomba serikali na serikali ikatukubalia kwamba tukipandishe hadhi. Kwa hiyo kuna majengo ambayo tayari tutayaanza majengo kama majengo mapya kabisa ili kukisapoti kile kituo cha afya.
Naam, mkurugenzi, tutaendelea hapo na kama ulivyosema kwamba mganga mkuu ndo mwenye maelezo ya kutosha kabisa kuhusu vituo hivi vya afya, hasa kituo hiki cha Igawilo kubadilishwa ama kuboreshwa na kuwa na hadhi ya hospitali ya wilaya, nini kitakachofanyika. Tumsikilize mtazamaji, mganga mkuu ambaye ataelezea, yeye ndo mtaalam katika eneo hili la afya. Tukirejea tutakamilisha mahojiano yetu na mkurugenzi mkuu wa jiji la Mbeya.
Halmashauri ya Jiji la Mbeya ina jumla ya vituo vya kutolea huduma vipatavyo 13. Tuna vituo vya afya 4, lakini pia tuna zahanati 9. Na hivi vyote vinafanya kazi katika level mbalimbali. Tukianza na vituo vya afya, tuna kituo cha afya Igawilo ambacho kwa sasa tunakitumia kama hospitali ya jiji, kinafanya huduma za upasuaji, lakini vituo vitatu vinavyobakia bado havijaanza kufanya huduma za upasuaji. Lakini tunaboresha kituo cha afya cha Iyunga ambacho miundombinu yake inaboreshwa na itafikia hatua ya kuweza kufanya upasuaji. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameweza kutoa fedha katika kituo cha afya cha Iyunga kiasi cha milioni 400, ambapo tumeweza kujenga majengo 6. Tumepata jengo la upasuaji, tumepata jengo la huduma ya uzazi kwa kina mama, tumepata jengo la maabara, kuna jengo la kufulia, lakini tuna jengo la upimaji kwa njia ya mionzi, lakini pia tuna jengo la kuhifadhia maiti. Haya majengo hapo mwanzo hayakuwepo kabisa. Lakini pia tumepata fedha kuongeza kituo cha afya kipya kabisa. Hatukuwa na kituo cha afya katika kata ya Nzovwe. Mheshimiwa Rais ametupa jumla shilingi milioni 700, ambapo milioni 200 itatumika kununua vifaa tiba na milioni 500 ni kutekeleza ujenzi, ambao ujenzi huo na sasa tayari unaendelea. Nimezungumzia kituo cha afya cha Igawilo. Hiki kituo kimsingi kinafanya kazi kama hospitali. Hivyo basi kinakuwa kina wagonjwa wengi wapatao 150 mpaka 200 kwa siku, na kinahudumia, kipo mpakani, hivyo kinahudumia pia baadhi ya wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Hivyo kutokana na kwamba kinahudumia kama hospitali lakini ni kituo cha afya, mgao wake pia wa fedha unakuwa kulingana na level ya kituo. Maanake kwa ngazi ya kituo cha afya inapata ngazi kwa fedha ambayo inalingana na kituo cha afya, lakini kimsingi ilipaswa ipate fedha ambayo inalingana na hadhi ya hospitali. Sasa kuna majengo ambayo, kuna huduma ambazo tunazitoa kulingana na majengo yaliyopo pale Igawilo kwa sasa. Tuna huduma ya wazazi kujifungua kawaida, lakini pia tunawafanyia operation, tuna theater nzuri kabisa pale inafanya kazi. Lakini sasa kuna baadhi ya miundombinu ambayo tunaikosa, kwa mfano wodi ya akina baba, lakini wodi ya akina mama, jengo la upimaji kwa njia ya mionzi, tunahitaji pia jengo la utawala, lakini pia tunahitaji jengo kwa ajili ya utakasaji wa nguo kwa maana ya kufua. Majengo haya pia pale hayapo, lakini pia hata nyumba za watumishi. Eneo tunalo ni kiasi ambacho kinaweza kutosha haya majengo yote niliyoyataja. Kwa hivyo basi, kwa msaada wa Rais ambao tumepata katika makisio, tumeanza kupewa shilingi milioni 500 ambazo tutaanza na majengo ya kipaumbele ili kile kituo kifike kutoa huduma za level ya hospitali. Kwa upande wa usafi wa jiji tuko vizuri. Tuna makontena ya kuzoa taka karibu kila kata, lakini pia tuna magari ya kutosha ya kuweza kuzoa zile taka, na tuna dampo la kisasa kabisa ambalo ni mfano kwa nchi yetu. Lina operate sehemu ya Nsalaga, lipo pale dampo zuri kabisa. Mwito wangu kwa wananchi wa Mbeya, tuendelee kuwa watunzaji wazuri wa taka, pia tuziweke katika makontena yanayohusika. Na ninashukuru jiji la Mbeya wananchi pia baadhi wametengeneza vikundi vya kukusanya taka, kwa hiyo wanafahamu umuhimu wa kuhifadhi taka. Na mtangazaji, kwa faida ni kwamba jiji la Mbeya kwa sasa hatuna kipindupindu, tupo salama. Kwa maana yake taka zinadhibitiwa vizuri na zinahifadhiwa vizuri.
Karibu tena mtazamaji wetu, bila shaka umefuatilia maelezo hayo ya kina kabisa ya mganga mkuu na miradi mbalimbali katika sekta ya afya, hasa kituo hicho cha Igawilo ambacho kinatarajiwa kubadilishwa hadhi na kuwa hospitali ya wilaya. Bila shaka wananchi wa jiji la Mbeya wana matarajio makubwa sana katika kunufaika na sekta ya afya na miradi mbalimbali ambayo inaendelea kuboreshwa. Kipindi ni Tunatekeleza na tunatekeleza leo tupo katika jiji la Mbeya na mgeni wetu ni ndugu James Kasusura, ni mkurugenzi wa jiji la Mbeya, ni mrakibu mwandamizi wa jeshi la polisi. Ndugu Kasusura, tunakamilisha mahojiano yetu na jiji la Mbeya ina miradi mingi sana. Sasa kama mzazi, kama rais alivyokuweka hapa kwa matarajio makubwa sana, tutarajie nini wa Tanzania katika miaka 5 ijayo? Unatarajia kuacha alama gani hapa Mbeya? Karibu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Hapa kuna vitu viwili au vitatu vya haraka haraka.
Naam.
Kwanza, jiji la Mbeya lilikuwa halijapangika. Jiji hili limekaa squatter kwa miaka mingi. Hivi tayari tumeshapata mkandarasi elekezi kwa ajili ya kututengenezea master plan ya jiji letu la Mbeya. Lakini pia tayari tumeshapata maeneo matatu makubwa ya kupima ili jiji hili likae katika mpangilio unaokubalika kama jiji.
Hilo litawezekana sasa kama walishajenga watu?
Ndio maana tutatengeneza master plan na tutajua ndio kazi ya hao wataalamu wetu. Ni wataalamu kwelikweli, na kazi hiyo itafanyika. Itafanyika hiyo kazi.
Naam, kwa upande wa miradi mingine hasa barabara,
Kati ya barabara zinaendelea kujengwa. Sasa hivi tunayo barabara ya Musti ambayo inaendelea kujengwa, lakini pia kati ya miradi mingine ambayo nadhani itakuwa ni mizuri, tunategemea kuanza hivi karibuni, possibly wiki 2-3 hizi, kujenga shule nyingine ya English medium katika eneo la Iwambi, na hiyo pia itakuwa ni moja ya shule bora kabisa katika nchi hii, shule ya Iwambi.
naam, nayo inabadilishwa kwa mchepuo wa lugha ya Kiingereza.
Hiyo ni mpya kabisa.
Kwa nini mfanye hivyo?
Kwa hiyo kwa sababu tumekuta kuna uhitaji mkubwa kabisa. Wakati hapa tulikuwa tunahitaji wanafunzi 800. Hii shule ya Azimio ambayo nimesema tumeibadilisha, tulipata maombi za karibia 4,000. Na wote hao wanalia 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 4,000. Sasa ndio maana tukasema wacha tuongeze shule moja Iwambi, lakini kadiri itakavyokuwa bora zaidi, basi tunategemea tena kujenga na shule nyingine kama hiyo maeneo ya Uyole, ambako pia unaona population ya idadi ya watu ya Uyole ni kubwa sana. Kwa hiyo tunataka tufungue Mbeya. Miaka hiyo ya 60, 70, 80 ilikuwa ni kati ya mikoa inayoongoza kwa elimu. Kwa hiyo tunataka turudishe ule ubora wa elimu wa miaka ile, tuanze kutengeneza maprofesa wengine kuanzia sasa hivi.
Na bila shaka ni matarajio makubwa sana kwa watu wa jiji la Mbeya, ni matarajio mengi sana kwa ambayo unayazungumza ndugu James Kasusura, mkurugenzi wa jiji la Mbeya. Mkurugenzi, niseme tukushukuru sana kwa ushiriki wako katika kipindi hiki cha Tunatekeleza, na bila shaka kwa maelezo yako pamoja na wasaidizi wako ambao wako chini yako kutakuwa na mengi sana ambayo umenufaika nayo. Sasa ushirikiano wako na wananchi wanaokuzunguka ukoje na wanasiasa ambao unafanya nao kazi hapa, kwa sekunde chache sana? Karibu.
Ushirikiano wangu na wanasiasa ni mzuri sana kwa kweli, pamoja na kwamba hili ni jiji linaloongozwa na wapinzani, lakini ushirikiano wangu nao wamelazimika kukubali na tunakwenda vizuri kabisa, kwa sababu nimewaambia wimbo wa maendeleo, maendeleo hayana dini, hayana itikadi, hayana chama. Kwa hiyo aidha tukubaliane, na wote tumekubaliana kwamba tuimbe wimbo wa maendeleo. Kwa hiyo wanasiasa wote tunakwenda vizuri, wananchi wote tunashirikiana nao vizuri, na ndio maana kwa mfano Nzovwe kwenye kile kituo cha afya tumewahamasisha, na kituo hiki kimejengwa kwenye kata ya diwani ambaye ndio meya wetu wa jiji la Mbeya, ambaye ndio ni meya kutoka chama cha upinzani, lakini JPM akasema mimi siangalii, naangalia wananchi.
Naam.
Kituo cha afya kimejengwa kule na wananchi wamehamasishwa, wanashiriki kwa kiwango kikubwa, na mpaka sasa hivi wameshachanga karibu milioni 19 wananchi wenyewe.
Wito wako wakupe ushirikiano gani wananchi moja moja?
Wananchi waendelee kujitoa kuisaidia, kuiunga mkono serikali. Wananchi wajitolee, waiunge mkono serikali, waliunge mkono jiji, wamuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Anayoyafanya ni kwa ajili ya faida ya Watanzania, si faida ya mtu mmoja mmoja. Wala rais anaweza watu wengine wakamwona ni mkali, lakini ukiwa mkali kwa ajili ya faida ya vizazi vijavyo, miaka 20 30 mbele, mimi nadhani ukali huo ni wa manufaa, na tunamuomba Mheshimiwa Rais aongeze ukali kwa kweli.
Naam, nikushukuru sana mkurugenzi kwa ushiriki wako.
Nakushukuru sana.
Bila shaka tunatarajia mengi zaidi utakapoendelea kuwa hapa.
Nashukuru sana sana.
Asante sana. Nikushukuru sana pia mtazamaji wetu ambaye umefuatilia majadiliano haya tangu mwanzo.
Asante sana.
Mgeni wetu katika kipindi cha leo ni mkurugenzi wa jiji la Mbeya, ndugu James Kasusura, ni pia ni mrakibu mwandamizi wa jeshi la polisi, na miradi mingi ambayo umesikiliza ambayo iko katika hatua mbalimbali za utekelezwaji, hasa vituo vya afya. Wana Mbeya mna matarajio makubwa sana katika miradi hii, na bila shaka miradi hiyo inakuja kuwanufaisha. Kwa niaba ya wote waliosimamia na kufanikisha kipindi hiki kufahamu jiji la Mbeya kwa leo, jina langu ni Joseph Bura, niseme asante. Tukutane wakati mwingine katika kipindi hiki cha Tunatekeleza.